William Ruto kwa mara nyingine amependekeza upinzani wake kwa ripoti ya BBI akishikilia kwamba inafaa kufanyiwa marekebisho. Ruto amewasuta wanaopinga marekebisho yoyote katika ripoti hiyo kama anavyoarifu Paul Kirobi.
Kwa mara nyingine tena, naibu wa rais William Ruto ameelekeza makali yake kwa wanaopinga mabadiliko katika ripoti ya BBI. Ruto akisema jopo la BBI limeharakisha mchakato wake bila ya kuwahusisha Wakenya.
That the document we have, which has taken us 2 years, has so many gaps and is so controversial that unless you accommodate the views of the various stakeholders, we will end up with a lose-lose outcome.
Ruto kadhalika akielekeza lawama kwa jopo la BBI ambalo anasema kwa muda wa miaka 2 imewasilisha ripoti yenye dosari. Tayari baadhi ya makundi ya kisiasa yametoa mapendekezo ya mabadiliko katika ripoti ya BBI.
Those who will attempt to pass this document will end up with a bad constitution. And those who want to enrich this document will have lost an opportunity to enrich the document so that we can end up with a better document.
Kinara wa ODM Raila Odinga anashikilia kwamba meli ya BBI imeng'oa nanga na sasa kinachosubiriwa ni kura ya maamuzi.
And generally, as the statement says, there is a meeting of minds. Everybody here approves without reservation the draft document that is now being presented to the people of Kenya.
Zoezi la kukusanya saini milioni 1 linatarajiwa kuanza wiki hii siku ya Alhamisi. Paul Kirobi, Runinga ya TV47.